Mwanasiasa mkongwe na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar Maalim Seif Sheriff Hamad amefariki akiwa na umri wa miaka 77. Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi kupitia hotuba kwa Wazanzibari amesema Seif amefariki akiwa katika taasisi ya magonjwa ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyopo katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mwezi Januari, chama chake cha ACT Wazalendo kilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kwamba makamu huyo wa kwanza wa rais na wake na watu ndani ya familia yake walipata maambukizi ya ugonjwa wa korona. Katika uhai wake, mwanasiasa huyo mkongwe ambaye pia aliwahi kuhudumu kwa muda mrefu akiwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF na baadaye kuondoka na kuhamia chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na kuwa mwenyekiti wake, anaelezwa kuwa mwanasiasa aliyepigania haki za Wazanzibari. Safari yake kutaka kuwa rais wa Zanzibar ilianza mwaka 1995 baada ya Tanzania kuingia katika mfumo wa vyama vingi, na aliwania wadhifa huo kupitia chama cha CUF kipindi chote cha uchaguzi mwaka 2015 na kushindwa na mgombea wa chama tawala CCM. Lakini nyakati hizo zote alidai kuibiwa kura.
During the nomination period of parliamentary candidates, as well as candidates for the House of Representatives, a number of our candidates that they had objections placed against them, and they were not based on the issues which have been defined in the law.
Uchaguzi wa mwaka 2020 aliwania pia urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Amefariki baada ya kuwa madarakani akiwa makamu wa kwanza wa rais kwa zaidi ya siku 100 tangu alipoamua kuungana na Rais Hussein Ali Mwinyi kuongoza katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Kwingineko, shirika la afya ulimwenguni WHO limesema kwamba idadi ya visa vipya vya virusi vya korona imepungua kwa asilimia 16 ulimwenguni wiki iliyopita. WHO imesema kwamba takwimu hizo zimepungua kwa visa 500,000 hadi milioni 2.7. Wiki ya kwanza ya Januari, visa vipya vya korona viliongezeka kwa takriban milioni 5. Kulingana na shirika hilo, wiki iliyopita karibu maeneo yote ulimwenguni yalishuhudia kupungua kwa maambukizi ya COVID-19 isipokuwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Taarifa hiyo aidha inasema kwamba idadi ya vifo ilipungua ulimwenguni wiki iliyopita kwa vifo vipya 81,000 ambapo vimepungua kwa asilimia 10. Kote ulimwenguni zaidi ya watu milioni 2 wameaga dunia kutokana na COVID-19 huku visa vya maambukizi milioni 109 vikiripotiwa. Sakali Dalmus, West TV, Taswira Kimataifa.